Sasa inaanza sasa hatua ya kupewa baraka. Sasa mtemi anavalishwa mavazi yake, alafu baada ya pale sasa yanachukuliwa yale maji. Huwa tunaweka pombe, maji au unga ulioswaga kwenye yale matundu ya kula ndoto.
Kuna neno mkango, pengine ni nini maana ya neno la mkango?
Hao kina mama wawili au na wanaume wapo, lakini wakango wanaita wale ni watu lazima wawe waliozaa watoto wawili na wao mapacha, na huwa wanapewa mafunzo ya dawa. Kwa hiyo wanachanganya zile dawa zinazoitwa dawa za baraka. Sasa yule mzee, yule mtemi sasa anaanza kumwagiwa kwa kutumia mdomo hayo maji ya hivyo vibuyu, yani anapewa baraka sasa. Makango kajagi kajagi bamayo. Akishatoka pale linafanyika zoezi la kwanza la kuchoma, la kuwasha moto kwa kutumia miti. Huo moto wa kutumia miti ndio kabisa unaotumika mpaka leo kwa Msukuma yote aliye asili mpaka leo. Ni lazima ufanye hivyo ili nyumba yako ipate baraka. Kwa mfano mtu kama mimi nikitaka kuja kujenga nyumba, labda ndio naanza, moto wa kwanza wa kutumia nyumbani kwangu lazima uwashwe na hao watu. Akisha toka pale sasa, mtemi sasa anaongozana sasa yeye tu na mke wake wakiwa wamefuatana na lile jeshi linakuwa pale nyuma, hawa Wamanga, kwenda sasa kwenye kurudi tena pale kwenye zile ngoma. Na baada ya kufika pale kwenye ngoma sasa, zoezi ya sherehe sasa zimekuwa zimeshaanza, ratiba zinafuata sasa zingine zote. Akishacheza pale mara mbili au mara tatu au dakika ngapi,
Ng'ombe naye anaonekana kutumika katika kufanikisha matambiko mbalimbali ya kabila hili kulingana na rangi yake.
Kama uliwaona, kuna ng'ombe mmoja alikuwa mweusi na alikuwa na alama nyeupe hapa. Huyo ndio mtemi wa kwanza wa kiume hapa Usukumani. Yule ng'ombe hatakiwi kabisa kuguswa anapokula, yani hata akila mazao hataki kuguswa. Sema tu jamii ya sasa hivi wengine wa Kristo hawana imani, lakini kwa zamani kabisa hatakiwi kabisa kuguswa. Sifa yake zamani ilikuwa kwamba yule ng'ombe kwanza lazima azaliwe usiku, kwa sababu kuna hao wanaofunga hiyo katika ukoo huu wetu, lakini yule ndio kiongozi wa kwanza. Kwa mfano mimi nikitaka kufunga ng'ombe nitafunga mweusi ambaye ndio anaitwa Maraba, mweusi kabisa, tipi kama alivyokuwa, lakini yeye hana paka. Labda na yeye sasa huyo kiongozi mtoto wa Mwando alikuwa anatumia yule ng'ombe, alikuwa anapenda kufuga wale ng'ombe weusi. Huwa tunaweza tunafuatana hivi hivi. Hata katika matambiko mengine utakuta kuna mbuzi mweusi, mweupe au mbuzi mwenye mabaka mawili hapa, inategemea na hivyo hivyo.
Kumbe nasema asante sana kwa mwaliko na napongeza sana juhudi hizi ambazo zinafanyika. Ninawalikeni nyote tudumishe utamaduni wetu. Kama baba wa taifa alivyosema, taifa ambalo halina utamaduni limefanyaje? Limekufa. Kumbe wajibu wetu ni kutunza na kulinda utamaduni wetu.
So I have been coming to Mwanza for 2 years now, visiting, and this is the first time that I have seen more of the culture, the Sukuma culture. And it was Amazing. It was a wonderful experience because I got to see the dance, experience the food, meet the people. And since I have been coming to Tanzania for 2 years now,
Mila zimeundwa kutokana na maarifa na imani za wananchi wenyewe. Hamna mila ambayo ina lengo la kumuumiza au kumwangamiza mwingine. Kwa hiyo haya masuala yote yanayozungumziwa, kuna masuala ambayo lazima tuyakemee, na mimi binafsi nayakemea hapa.
Kishapu mkoani Shinyanga, katika Sanjo ya Busia, tamaduni za Kisukuma zinazidi kuendelezwa, lengo likiwa ni kulinda upoteaji wa mila na historia ya kabila hili. Japo kuna changamoto mbalimbali zinazozikumba tamaduni hizi, serikali na viongozi wa tamaduni hawana budi kuthamini mila na desturi za Kitanzania. Sanjo ya Busia kwa maendeleo ya tamaduni za Msukuma na Tanzania kwa ujumla.